6 na 7 sio Tandahimba ya sasa. Tandahimba mmepiga hatua kubwa sana ya maendeleo, jipigieni makofi tafadhali. Na nyie mna bahati, mna mbunge machachari sana. Sasa Katani amenihamasisha eti leo nikaione Tandahimba ya Dubai, tukatembee jogging. Na mimi nilifanya makusudi kwamba kwa miaka mingi niliondoka, leo nalala Tandahimba. Sikutaka tu nije hapa halafu nihutubie tena mkutano labda kusema kusalimia. Niliupanga mkutano nihutubie na nilale Tandahimba. Niseme nisiseme? Unajua wananchi wa Tandahimba mna akili sana. Niseme watu mabingwa sana. Sisi ratiba yetu ilikuwa tukifika nikapumzike nile, alafu ndo nije mkutanoni. Nyie watu mabingwa hapa hapa tumalizane. Jipigieni makofi. Naondoka na imani kubwa kwamba Tandahimba ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Katani oye! CCM oye! Hakika nilipofika Tandahimba sikuamini kwamba ndio Tandahimba niliyokuwa naijua. Mwamko ni mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu akina Katani walisharudi na ni makada, nani mwingine atakutokea hapa Tandahimba? CCM oye! Ndugu zangu, wazungumzaji waliopita wamenifilisi mambo mengi sana, mengi, lakini sina jinsi. Yapo ambayo nitataka kuwaambia na mengine kuongezea. La kwanza, nimekuja katika ziara hii, pokeeni salamu za shukurani kutoka kwa mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu Emmanuel Nchimbi. Wanawashukuru wananchi wa Tandahimba kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa. Tumekuja kuwashukuru, na ndio maana ziara yetu tunaeleza shukurani, tunaeleza mafanikio, tunaeleza mwelekeo wa chama chetu kuelekea katika uchaguzi. Najua wiki iliyopita mliona vituko na maigizo kutoka kwa wapinzani, kwa sababu hawana wajibu wala dhamana kwa wananchi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa tunawashukuru kwa ushindi mkubwa mkoa wa Mtwara na wilaya ya Tandahimba. Ushindi mliokipa Chama cha Mapinduzi ni ushindi wa kishindo na ni kura za heshima. CCM oye! Naamini Chagua Chama cha Mapinduzi kutokana na imani kubwa mlionayo. Mlikichagua Chama cha Mapinduzi kutokana na kazi kubwa iliyofanya kwa wananchi wa Tandahimba. Uongo kweli? Mimi ni shahidi na nyie ni mashahidi. Naamini wote mmeridhika na kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan amewagusa Watanzania kila sehemu, iwe katika kijiji unaweza kukuta zahanati, iwe katika kata unaweza kukuta kituo cha afya, kunaweza kuwa na maji yaliyoelezwa na mbunge, kunaweza kuwa na madawa katika zahanati zetu, kunaweza kuwa na umeme, mbunge ameeleza vijiji vyote vina umeme. Dr. Samia amefanya kila aina ya maendeleo kwa Watanzania wote. Hiyo naamini ndio imani iliyowapelekea mkaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mimi leo nimepita katika barabara hii nikiwa nakuja katika ziara, rais wetu na mwenyekiti wetu alinikumbusha na kunielekeza. Nilikwenda huko nikaweka jiwe la msingi la barabara ya uchumi. Sema barabara ya uchumi. Barabara ya uchumi kutoka Mtwara. Hiyo barabara ya uchumi inaitwa ni kwamba kutoka Mtwara inapita Nanyamba, inapita Tandahimba, inaenda Newala, inaenda Masasi. Niyo barabara ya uchumi. Na uchumi tunamaanisha nini? Tukiwa na barabara nzuri, tuna uhakika wa kuunganisha wafanyabiashara, kuunganisha mazao yetu yatakayotoka sehemu mbalimbali kupitishwa katika barabara hiyo. Kinachoitwa Mtwara Corridor, maana yake ndio hii. Hii ndio barabara ya uchumi itakayobeba mizigo kutoka Ruvuma. Kuna bandari ya Mbamba Bay, kuna makaa ya mawe, yote yakibebwa yatapita katika barabara ya uchumi. Korosho zetu zitapita katika barabara ya biashara zetu tutazifanya katika biashara, katika barabara hii kubwa ya uchumi. Maisha yetu, mimi naamini viwanja, mashamba tulionayo, baada ya barabara hii kukamilika, bei yake itapanda. Hapo vipi? Hapo vipi? Hiyo ndio barabara ya uchumi. Na hapo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha bilioni 234, na katika hizo wakandarasi nimeshuhudia wameshapewa kazi na wako kazini. Kipande cha kilomita 100 kapewa mkandarasi mmoja, kipande cha kilomita 60 kapewa mkandarasi mwingine, na zile 50 tunapata kilomita 210. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nashangaa walikuja watu wakasema mikoa ya Mtwara na Lindi ni masikini, imesahaulika. Wao ndio wamejisahau. Serikali ya Dr. Samia inawaendeleza wananchi wa mikoa ya Kusini. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwa na barabara nzuri, Dr. Samia amejipanga, ametoa fedha bilioni 157 Kuboresha bandari ya Mtwara, kwamba korosho zetu, mazao yetu, iwe ufuta, iwe mbaazi, iwe korosho, zitasafirishwa nje ya nchi kwa uharaka vizuri kupitia bandari yetu ya Mtwara. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo ninashangaa wanaobeza maendeleo haya makubwa, maboresho yote yaliyofanywa katika huduma za jamii wao hawayaoni. Lakini kibaya zaidi, na hicho ndio kilichosababishwa tu, ni palipobeza zao la korosho, mnanyonywa bei ndogo, hawakusikilizwa, hawakupata watu. Mimi nataka niseme, na msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nampenda Katani, ana ukweli. Mimi nafuatilia bunge, ana kwa uchumi, ana kwa ya nchi. Walisimama tena akina Nape na wabunge wengine wote kutetea wakulima wa zao la korosho. Hao waliokuja hao wamefadhiliwa na nendeni mkaseme uongo huu, nendeni mkaseme hivi. Lakini nyie mnajua sera ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi itaimarisha ushirika. Na tusipokuwa na ushirika imara tutaruhusu makangomba. Uongo kweli? Na zao letu lisiponunuliwa kwa stakabadhi ghalani tutarudisha kudhulumiwa. Tunataka stakabadhi ghalani, watu washindane, na ndio maana bei inaongezeka. CCM oye! Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, moja, itaendelea kuimarisha ushirika, na niwaombe shirikianeni na viongozi wa chama na serikali kuendelea kuimarisha ushirika. Lakini lingine, ongezeko la ruzuku ya mbolea na mbegu, fedha zimeongezwa. Lakini pia unaposema eti hizo ni kodi zenu, sasa zamani tulikuwa napewa pembejeo hizo, tulikuwa napewa hayo madawa. Maana yake tuna rais ambaye anakusanya kodi vizuri na anazirudisha kwa wananchi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni mipango. Tumempata rais anayewapenda wakulima, anawapenda Watanzania wote. Kwa hiyo endeleeni, tusirudi nyuma, tuendelee kushirikiana na serikali, tusiruhusu kurudi kule ambako tulipata matatizo, bei ikawa ndogo. Tunatarajia tukiendelea na mfumo huu, bei ya korosho itaendelea kupanda mwaka hadi mwaka. CCM oye! Mmeendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, mnakiamini kwa sababu mbali ya kuleta maendeleo, wananchi mnapenda amani na ukweli. Tandahimba, swala la amani nyie mnalijua, uongo kweli? Mnajua kwamba chini ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake Tanzania Salama. Mimi ni shahidi, nafika Tandahimba, huku ni mpakani, niwahakikishie chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni amiri jeshi mkuu, mipaka yetu yote iko salama na Tanzania iko salama. CCM oye! Kwa hiyo tuendelee kulinda amani yetu, tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kulinda amani yetu. Hatuna Tandahimba nyingine, hatuna Mtwara nyingine, hatuna Tanzania nyingine. CCM oye! Hao wengine wanaobeza amani kama alivyosema Nape, wana pasipoti mbili, wanasomeka Ubelgiji ka Canada. Kwa hiyo hao hata wanaposema tutakenokesha ni waongo, wana mahali pa kukimbilia. Tuendelee kudumisha amani na utulivu. CCM oye! Baada ya kuwashukuru na kuwaeleza mambo mazuri yaliyofanywa kwa uchache na serikali ya Chama cha Mapinduzi, anayeshukuru ndugu zangu, si anataka kuomba? Anayeshukuru si anataka kuomba? Nimekuja kuandaa na kuwaomba kwamba mwezi wa 10 katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani itakayokuja tunawaahidi ina mambo mazuri sana kuliko iliyopita. Kwa hiyo yajayo yana, kwa tegemeeni ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu, kumefanyika mabadiliko makubwa ya sheria ya uchaguzi. Safari hii uchaguzi wetu utasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Zamani tulikuwa na tume tu ya Taifa ya Uchaguzi. Hii iliyopo itakuwa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Na Chama cha Mapinduzi kinaamini kwa maboresho haya mengi yaliyofanywa ya sheria, japo wale wenzetu hayaoni kama ni maboresho, sisi tunaahidi kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe ameshinda. CCM oye! Ahadi ya nne. Kwa hiyo maboresho yaliyofanywa, najua alikuja akadanganya danganya, hakuna maboresho, ndio maana tutasusa uchaguzi. Waongo wale, wamechoka. Mnajua kuchoka? Hivi mtu unayepanga naye safari amechoka, utamlazimisha? Anakwambia goti linauma, mguu, kiuno, unamwambia twende. Semeni wamechoka. Kwa hiyo wamechoka, na sisi tumekubali wapumzike. Maboresho yamefanywa mengi, mojawapo, zamani kulikuwa na kupita bila kupingwa, si mlikuwa mnajua? Kwa sheria iliyoko sasa hakuna kupita bila kupingwa. Ukiteuliwa na chama chako utakwenda kupigiwa kura za ndio au. Maboresho mengine ya sheria, uchaguzi ule ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri. Kila halmashauri kwenye jimbo anatangaza nani kashinda. Kwa maboresho ya sheria ya sasa, uchaguzi hautosimamiwa na wakurugenzi, utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma. Hapo vipi?
Sasa mtu anakuja, tumechoka uchaguzi kusimuliwa, kusimamiwa na wakurugenzi. Nani kakwambia? Wakati utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma. CCM oye! Kwa hiyo maboresho yaliyofanywa, tunaamini uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe ameshinda. La mwisho katika ahadi zetu, tunawaahidi Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio muasisi wa 4R, ustahimilivu, kujenga upya nchi yetu. Sisi tutahakikisha kampeni zetu zitakuwa za kistaarabu. Wenzetu wale wamebarikiwa, wanachojua ni matusi, wanajua kejeli, wanajua dharau, ila Chama cha Mapinduzi hakitakejeli mtu, hakitadharau mtu, kitafanya kampeni za kistaarabu. Kwanza, sisi ni chama kiongozi, kwa hiyo tunayo mengi ya kuwaeleza Watanzania. Tumetekeleza ilani vizuri, tunao muda mwingi wa kueleza kwa nini tuende kumtukana mtu, kukejeli mtu. Tunawaahidi kampeni zetu ni za kistaarabu. Lakini la mwisho, tunawaahidi Chama cha Mapinduzi ndio kinachoasisi misingi ya amani na utulivu nchini. Tunawahakikishia Wanatandaimba na Watanzania wote kwamba tutahakikisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, nchi yetu inaendelea kuwa salama. Asije mtu hapa akadanganya kwamba uchaguzi hautofanyika, eti tutasimamisha uchaguzi. Uchaguzi utaendelea na watu mpige kura kwa uhuru na amani bila shida yoyote. Hiyo ndio ahadi yetu. Na wengine nilisema jana, wanajitoa ufahamu kwa Watanzania wenzao kuwaridhisha walio nje ya nchi. Unaposimama unasema tutakinukisha, maana yake unataka kuwafurahisha hao waliokutuma. Ni watu ambao wako katika mradi, na ndio maana wakisema maneno yale wanayatuma kule ili waendelee kupata pesa. Nataka niwaombe Watanzania, mtu atakayefika akatugawa tumkatae. Mtu atakayefika akachochea na akaleta uvunjifu wa amani tumkatae. Tunayo Tanzania moja tu, tunayo Tandaimba moja, tunao mkoa wa Mtwara mmoja. Wenzetu hao wanaosema wana mbadala tuwakatae katika sanduku la kura, na wakati mwingine tususie mikutano yao wanapoanza kuhubiri mambo ya kuwagawa Watanzania na kuchochea amani ya nchi yetu. Lazima tuilinde amani yetu. Anayetaka kutugawa na kuleta machafuko tumkatae. Mimi niwapongeze wananchi wa mkoa wa Mtwara. Hawa wameondoka mkoa wa Mtwara na hasira kwa sababu walikosa watu katika mikutano yao. CCM oye! Sisi mkutano wetu una hadhi, Umefurika. Ni mapenzi makubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wakati namalizia, tuendelee kushirikiana na viongozi wetu wa chama na serikali ili kuendelea kupokea miradi mbalimbali, ili kuendelea kuimarisha ushirika wetu, kuendelea kuimarisha stakabadhi ghalani. Mwisho yote tutakuwa tumejisaidia wenyewe mtu mmoja mmoja katika uchumi wetu, tutakuwa tumeisaidia nchi yetu, tutakuwa tumemsaidia rais wetu. Niwaombe sana, miradi hii mikubwa inayopita huko mbeleni, naamini kabisa Tandahimba hakutokuwa na nyumba yoyote ya majani. Tandahimba itabadilika, uchumi wa mtu mmoja mmoja utabadilika, na hapo ndipo tutakuja kutambua kwamba uongozi wa Chama cha Mapinduzi umetutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Wale wengine ni sawasawa na mzazi au mtu mzima asokuwa na familia. Ukiwa una familia huwezi kuwa na majukumu. Uongo kweli? Ukipata hela zako unaweza ukatumia kwa sababu huna mtu anayekudai wala kumhudumia. Uongo kweli? Wale hawana wajibu, hawana dhamana yoyote. Hawezi kuja hapa akaambia kuna mikopo inatolewa na halmashauri, sio kazi yao. Lakini Chama cha Mapinduzi kina dhamana na wajibu wa kuwakumbusha wananchi wake fursa mbalimbali. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niwashukuru sana, nawashukuru kwa mapokezi, nawashukuru kwa hamasa yenu. Mungu awabariki sana.